Kuna ugonjwa wa korona, ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Ugonjwa huu utatuletea baadhi ya athari za kiuchumi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nchi nyingi zimefunga mipaka, nchi nyingi zimezuia watu wao, watu hawaruhusiwi kuingia, watu hawaruhusiwi kutoka. Kwa lugha ya sasa tunaita wame lockdown. Ukisha lockdown lazima uchumi utaparanganyika. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi ambapo tutakuwa na uchaguzi mkuu, tutachagua rais, wabunge na waheshimiwa madiwani. Watu wote watakuwa wako kwenye heka heka za uchaguzi. Kwa hiyo kama kuna uchaguzi, maana yake lazima tuweke mifumo itakayosaidia pamoja na uchaguzi mambo mengine yaende kama kawaida. Hilo ni jambo la pili la kuliangalia. Kwa hiyo tutatoa maelekezo, tutaeleza msimamo wa serikali ili katika kipindi hiki cha haya mambo yaliyoko tuvuke salama, kila mtu afurahie matunda ya nchi yake. Maana nimeambiwa kuna watu wamejipanga hapa, kuna watu wanataka kuzomea shambani, hawakwenda, wanataka wanizomee mimi. Hamwezi. Kuna watu wanataka kupinga kwa sababu wanajua huu mfumo utawasaidia, watapata pesa. Hili halipo. Ndio maana nilipopata taarifa kwamba maelekezo hayajakamilika, hayajakaa vizuri, nikasema nitakuja mwenyewe nifafanue. Na kwa sababu ni maelekezo ambayo ninayo, kwa hiyo kama serikali tumejitafakari, tukaangalia, tukasema katika changamoto hizi zilizopo tutumie mfumo gani wa kuwasaidia wakulima hawa waweze kupata fedha zao, wasitaabike na mazao yao. Kwa hiyo tumekuja na mifumo ya masoko kama aina tatu. Aina ya kwanza, mfumo wa kwanza ni wa soko la moja kwa moja, wazungu wanaita direct selling, kwamba kwa sababu kalima mwenyewe aruhusiwe kuuza anapoona panafaa, anapoona pana hela nzuri, atakapoweza kupata faida, ili madam azingatie sheria na alipe kodi zinazotakiwa, auze, aingie mkataba na yeyote anayeona atampa hela nzuri. Kwa hiyo tunataka soko la moja kwa moja. Sasa soko la moja kwa moja kwenye kahawa kwa asilimia kubwa liko Kagera. Wale wa Kagera kwa asilimia kubwa wanauza kwenye soko la moja kwa moja. Chama cha ushirika na wananchi wake wanaingia makubaliano na mnunuzi, ama kutoka nje ama kutoka ndani ama kokote, kwamba kahawa yao yote huyo jamaa yeye atanunua. Kwa kufanya hivyo, anawahakikishia wale wakulima kwamba wakilima vipi kahawa yao soko lipo na atanunua. Kwa hiyo wanakuwa wamehakikishiwa soko. Hiyo ni mfumo wa kuuza moja kwa moja. Mfumo wa pili tukasema tutauza kupitia kwenye mfumo wa minada. Vyama vya ushirika vitakusanya mazao, tutatumia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mazao yatawekwa kwenye maghala, kahawa itachakatwa, itapangwa siku ya mnada, tutaalika wanunuzi, watashindana bei pale kwenye mnada. Sasa kwa sababu kuna corona wanaweza wasije. Kwa hiyo tunakuja na utaratibu wa kutumia mtandao, yani soko la bidhaa TMX, kwamba tutauza kwa TMX ili kahawa yetu tunayoiuza yote inunuliwe. Maana yake ni kwamba mnunuzi anaweza kawa yuko Ujerumani, anaweza kawa yuko Marekani, anaweza kawa yuko Australia, anaweza kawa yuko New Zealand, lakini akashiriki kwenye mnada kwa kutumia mtandao wa soko la bidhaa, yani TMX, akanunua na tukaingia naye mkataba. Sasa huu ni mfumo tunafikiri unaweza kutusaidia ukatuletea wanunuzi wengi na wakatoa bei ambayo pengine ikawa ni nzuri kuliko hali iliyopo. Sasa wapo wanaosema huu mfumo hawaujui, na ni kweli elimu haijatolewa ya kutosha. Kazi yetu sisi ni kutoa elimu. Mfumo wa tatu sisi tunaofikiria ni wakulima kuingia makubaliano na wenye viwanda vilivyoko ndani. Wenye viwanda hao wananunua, wanasema kahawa yenu yote tunanunua, wanakubaliana mfumo wa kuweka bei. Wakishakubaliana, watu wanaenda kuchakata kwa wanalima, wanakuja wanalima, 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 wanapeleka kwenye viwanda. Kwenye viwanda wanawapa hela. Na wenye viwanda wanaweza wakatoa hata hela ya kununulia pembejeo. Hiyo tunaita contract farming. Sasa mfumo huu nao tunauangalia. Mfumo wa mwisho tunaofikiria, tunaiangalia sekta binafsi kwenye makundi mawili, kwamba kwa sababu huyu mtu kalima mwenyewe, kagharamia gharama zote mwenyewe, anauza mwenyewe, basi haruhusiwe kumuuzia mtu yoyote, auze kwenye kampuni binafsi, auze kwenye ushirika, ama muuzie kwenye soko la moja kwa moja yeye mwenyewe. Huo nao tunauangalia.